Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Eti yani tucheze rumba kidogo. Ebane, hope uko poa. Ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ndugu zangu ambao wanasumbuliwa na maradhi au matatizo ya hapa na pale, basi kwa mara nyingine tena nipende kuchukua nafasi hii kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akapate kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, OG kabisa NSOZ. Siku ya leo nataka twende tukaziangalie ngoma mbili ambazo zilitoka siku ya tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2019. Naizungumzia Rumba kutoka kwa KINGS MUSIC by Abdukiba, Chid pamoja na Kill, bila kumsahau mtu mzima K-Tuga. Ngoma inaitwa Rumba, ilitoka hiyo siku ya tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2019. Bonge moja la ngoma, ngoma kama hizi as I told you before wanaziita ngoma na nusu. Pia hiyo hiyo tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2019 ikatoka ngoma ya Mbosso, Mbosso kan Mbosso Mshedede, Mwindi wa Kusini, yeye anajiita hivyo. Anaizungumzia Maajab. Maajab. Ebane, kuimba ndo sijuagi kabisa, so tuvumiliane kwenye issue kama hizi. So tuna ngoma mbili, tuna Rumba kutoka kwa KINGS MUSIC, pia tuna Maajab kutoka kwa Mbosso, Mbosso kan Mbosso Mshedede. Wewe ngoma gani hapa imekukonga moyo? Hope ngoma zote ni kali, lakini kuna ngoma moja hapa imekukonga sana moyo wako. Je, ni Rumba kutoka kwa KINGS MUSIC au ni Maajab kutoka kwa Mbosso? Cause zimetoka siku moja, zimetoka tarehe moja, zimetofautiana tu masaa. Wale vijana wa KINGS MUSIC ndo walianza kuachia, then akafata Mbosso, Mbosso kan Mbosso Mshedede, naye akaachia balaa lake. Naizungumzia Maajab ambayo video imeshutiwa huko nchini Morocco. Just assume. Video imeshutiwa huko nchini Morocco. Sio Tanzania, sio kwamba alitoka Tanzania akaenda Kenya kushoot, no. Akaona Kenya bado kidogo, kitu ambacho nakitaka kipo. Uganda akaona hapana, kitu ambacho nakitaka pia kipo. Vipi about Oman? Akaona kitu ambacho nakitaka pia hakipo. Vipi kuhusu Rwanda, Burundi? Akaona hapana, hakipo. Acha nende zangu huko Morocco. So kule Morocco alifata kitu ambacho alikuwa anakitaka. That's why tunaona kichupa kimekaa kihindi fulani hivi. Hivi Morocco ni nchi kutoka bara la Afrika kweli? Maana kuna kipindi walikuwa wanahitaji kuwa bara la Ulaya cause wanakaribiana sana na Ureno, so wakawa wanahitaji kuwa bara la Ulaya, lakini waligomewa na hisi mpaka sasa hivi up to now bado ni bara la Afrika. So ingekuwa Ulaya tungesema kwamba Mbosso alienda mpaka Ulaya kushoot video yake ya Maajab. Bila shaka kwa yule ambaye ameshatazama tayari kichupa hicho cha Maajab anaweza akathibitisha maajabu ambayo yanapatikana kwenye ngoma hiyo. Pia kwa yule ambaye ameshatazama tayari kichupa cha Rumba atakuwa anafahamu maajabu ambayo yako kwenye ngoma ile. Ngoma imeshutiwa hapa hapa nchini Tanzania na director ambaye ameshoot video hiyo ni Msafiri bila shaka kutoka kwetu studio. Ngoma ni kali, ngoma ni kali na nusu. Abdukiba amepita vizuri humo ndani, bila kumsahau Chid na vimistari vyake mwanzoni mwanzoni kabisa na kisauti chake chembamba pale anaanza kusema sijui mtoto mwendo wa jongoo taratibu kitembea na ili joto la bongo 24 atakupepea. Watoto na balaa sana hawa. Pia kuna mstari mmoja wa kijana wangu Kill, wanapenda sana uimbaji wake ujamaa, anaimba kupita maelezo. Yeye anasema kwamba hao wagonga kokoto nyundo igonge vidole acha waumie za oro, kwamba watu ambao tunagonga kokoto basi tutajigonga vidole then tumie zetu roho tu. Wenye chokochoko na vijicho vya chongo tuwafungie vioo. Wanatufungia vioo sisi ambao tuna vijicho fulani hivi vya chongo, eti wanakaza roho ninavyojishongondoa. Nitazidisha mikogo waone na waboa. Ni moja kati ya mistari ambayo inapatikana kwenye ngoma ya Rumba kutoka kwa KINGS MUSIC. Vijana wanamzungumzia Abdukiba, Chid, Akili pamoja na K-Tuga, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava right now. Pia mtu mzima Abdukiba yeye ameimba kiitikio, baby tucheze rumba kidogo.
Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Pia tuizungumzie ngoma ya Maajab kutoka kwa Mbosso, Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Kisha utaniambia wewe ngoma gani hapo imekukonga moyo. Maajabu, as I told you, video imefanywa na director Kenny kutoka Zoom Production, lakini video imefanyika huko nchini Morocco. Ni video fulani hivi amazing ya kihindi hindi fulani hivi. Na umo ndani kwa wale ambao wamekwisha tayari tazama hicho kichupa atakuwa anajua balaa umo ndani. Nadhani pia kwa wale ambao wanamfahamu vizuri director Kenny huwa haribu kwenye mambo kama haya, so shughuli yake inaeleweka fika. Maajabu, huku tuna Maajabu, hapa tuna Rumba kutoka kwa Kings Music Records. Wewe ngoma gani imekukosha? Tumekwisha tayari tazama baadhi ya mistari inayopatikana kwenye ngoma ya Rumba kutoka kwa Kings Music Records. Right now tukatazame baadhi ya mistari ambayo inapatikana kwenye ngoma ya Maajabu kutoka kwa Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Mbosso mondani anakuambia kifuani unipaka halua, mikono tende anazichambua, ananilamba. Kifuani unipaka halua. Jamani, kwa wale watu wa pwani pwani, halua ni nini? Mtatuambia. Kifuani unipaka halua, mikono tende anazichambua, ananilamba. Kitandani umwaga maua, mengine hata chembe mimi sikuwa najua kabisa, yani ananitoa ushamba. Kuna wadada wale ambao hawakutana nao kwenye ngapi kwa ngapi wananyonga isivyokuwa kawaida, so lazima wakutoe ushamba. That's why Mbosso pia anasema kitandani humwaga maua, mengine hata chembe mimi do Simba sikuwa hatana ya jua, yani ananitoa ushamba jamani. Sanitake nini kwake, niombe nisipewe, iwe Pemba machake chake, yani nichague mwenyewe tu. Alafu sasa kanipa pombe ambayo ni roho yake, eti ninywe nilewe, mambo shega yani mwake mwake, mangaka msewe. Hey. Anakuambia libandike penzi kama gazeti walisome, tuadabishe sangala shombo vimbweti tuwang'ong'e. Alafu sasa ni kila nilishe chapati za alizeti mininone, tuwafungishe mdomo uzi simenti tuwashone. Ana balaa sana huyu mtoto. Ebane, kitu ambacho nilikuwa nataka kukujuza hapa ni kuhusiana na hizi ngoma mbili. Nataka kujuza tu right now, hiyo ngoma ya Kings Music ni namba 2 kwenye Trending Tab nchini Tanzania. Namba 1 ipo ya Diamond Platnumz, naizungumzia Inama, still bado inashika nambari 1. Ngoma ya Mbosso inashika nambari 4, lakini ngoma ya Mbosso ndio inaongoza kwa views, yani na views wengi kuliko ngoma hiyo ya Kings Music. Hebu niachie maoni yako hapo, wewe ngoma gani imekukonga moyo wako? Je, ni Maajab kutoka kwa Mbosso, Mbosso Khan Mbosso Mshedede, au ni Rumba kutoka kwa Kings Music Records? Just drop your comment. Kwenye MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba yangu jikabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Ila niachie maoni yako, ngoma gani imekukonga moyo wako? Ni Maajab kutoka kwa Mbosso Khan Mbosso Mshedede au ni Rumba? Baby tuchezea rumba kidogo. I just drop your comment. Bana, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?